Shetani naye pia anapanda kitu ndani kuona ya kwamba maafa yamepatikana na mambo mabaya yametendeka. Lakini kwa sababu mimi na wewe tuko hapa, Bwana ametuchagua kutoka kabila mbalimbali. Utakuwa unaomba unagusa kaunti za kwenu, utakuwa unaomba unagusa kaunti ya Mombasa. Ni kwa nini Mungu akatukutanisha katika kaunti ya Mombasa? Alihitaji waombezi, alihitaji waombezi katika mji wa Mombasa, maana hii ni ngome, inaitwa ni ngome ya mama mdogo, lakini tuna imani kwa Bwana Yesu tunaweza. Inua mikono yako juu, anza tu kumpa Bwana sifa, anza kumpa tu Bwana sifa. Mwambie wewe ni Elohim, mwambie wewe ni Elishadai, mwambie wewe ni Jehova Shama, mwambie wewe ni Jehova Jire, mwambie wewe ni Yahweh, mwambie sifa ni zako, mwambie na kushukuru kwa uzima, mwambie na kushukuru kwa afya, mwambie na kushukuru kwa jamii, mwambie na kushukuru kwa chochote nilicho nacho. Kila ulicho nacho imekarimu mkono wa Bwana. It's not for vain. It's not for vain. You can thank the Lord. You can give him adoration. You can glorify his name. Exalt him. Exalt him. Exalt him. Mwinue jina lake. Wewe ni Yahweh, wewe ni Jehova Shama. Adonai Rakaba Zekeyereleo Makaya Daraba Zekerere. Zikayaraba Zantararaba Zatararaba. Hey! Unaweza Bwana, nani kama wewe?
Mwaka jana, mwaka huu hatutalia hivyo. Tulivyong'ang'ana mwaka jana, mwaka huu hatutang'ang'ana hivyo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Rehema zako, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana.
Katika maisha yetu, haina uwezo, haina mamlaka, katika jina la Yesu, katika kanisa lako tukakuone, katika huduma zetu tukakuone, katika ndoa zetu tukakuone, kapate kuachilia wepesi, wepesi wa kuokota wepesi wa kukuabudu katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante msalaba, asante Bwana wa Falme, Bwana, Bwana ndio. Nashangaa kabisa kipiki kizuri na utajiri vyote vilivyomo uwezo na uwezo roho yangu. Remember, hii Kenya ni yetu. Kumbuka, hata tukasaidia wananchi kumuita Rais Kasongo, majina hayo mengine yote, sisi kazi yetu kama walokole sio kumuita majina, ni kumwombea na nchi ipone. Nchi itakaposafa haitajua aliyeita Kasongo, aliyeita mkora, aliyeita mwizi.
Lakini nchi itapona kwa yule aliyeomba Mungu wa mbinguni akabadilisha jambo.
Oh yes.
Nataka tu uombe mahali unaona ya kwamba Mungu anastahili kuingilia katika government ya Kenya, anastahili kuleta hekima kwa rais wetu, anastahili kuleta hekima kwa magavana, anastahili kuleta hekima kwa ma MPs, anastahili kuleta hekima kwa ma MCAs. Yararabu zabababababa.
Tuwezeshe, tuwezeshe.
Mbingu inangojea maombi. Mbingu inangojea maombi. Mbingu inangojea maombi.
Asante Yesu.
Hakuna linalokushinda Bwana. Hakuna linalokushinda Bwana. Asante Bwana. Thank you, Lord.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Taifa linaloomba kwa pamoja, taifa lililo na usemi mmoja,
Yes.
kanisa lililo na umoja, kanisa lililo na usemi mmoja.
Yes. Yes.
Nataka tushike mwenzako mkono uombee umoja wa kanisa. Umoja wa kanisa. Anza tu kuombea umoja wa kanisa. Mwambie Mungu, hatutaki kupoteza huyu. Hatutaki mafarakano, hatutaki kiburi, hatutaki hasira, hatutaki majivuno, hatutaki kujisikia, hatutaki kujiona tunatosha. Mwambie Bwana tuondolee kiburi. Umoja wetu ndio nguvu ya Bwana. Umoja wetu ndio nguvu ya Bwana. Umoja wetu ndio nguvu ya Bwana. Hakuna cha kuongea kwa mwingine vibaya. Hakuna cha kurekesha wengine nyuma. Tunahitaji umoja kutoka kwa ndoa zetu, kwa mashirika zetu, kwa kikundi cha maombi, kwa viongozi, kwa waimbaji. Tunataka umoja. Umoja. Tamani mwenzako awe navyo kuliko wewe. Tamani mwenzako afanikiwe. Spirit of unity. Spirit of unity in the church, in the marriage.
Ulivyokuwa na Musa Bwana, kuwa tena na Joshua. Ulivyokuwa na Eliya, tena kuwa na Elisha. Yandara masaka yandara. Zekebo kadakara kanda na masaida.
Ulitembea na kina Paulo katika kanisa la Bwana. Bwana, uliachilia umoja katika kanisa hilo. Kanisa liliendeleza kufanya makubwa katika umoja Bwana. Tunapokuja umoja huu
Asante Yesu. Neno moja, neno moja kwa Mungu, neno moja kwa Bwana kwa ajili ya kikundi ulicho ndani. Neno moja kwa Bwana kwa kikundi ulicho ndani.
Bwana tuwezeshe, Bwana tuongoze katika maisha yetu Bwana,
Neno moja kwa Bwana kwa kikundi ulicho ndani. Unaweza kuwa uko kwa kikundi cha maombi, unaweza kuwa uko kwa mashirika, unaweza kuwa uko kwa kikundi cha ibada, yani cha waimbaji, uko katika kikundi cha viongozi.
wako Bwana.
Neno moja kwa hicho kikundi chako, neno moja tu, neno moja, neno moja, neno moja tu, neno moja. Kikundi cha wazee kinahitaji neno moja. Kikundi cha wamama kinahitaji neno moja tu. Kikundi cha vijana kinahitaji neno moja tu, neno moja, neno moja, neno moja, neno moja. Hiyo ndoa inahitaji neno moja. Hey! Neno moja kwa Bwana inatosha. Rakabuza kaya rabaya. Yantara kabaze kaya ya rabaya. Tulikotoka na pahali tumefika ni Ebeneza, ni mkono wake. Tumemtenda mengi, lakini anatusamehe tu kila siku. Anatupa uhai, anatupa uzima. Tukulipe nini Baba? Tukulipe nini? Tukulipe nini? Tukulipe nini kwa ajili ya wanangu? Nikulipe nini kwa ajili ya kanisa? Nikulipe nini kwa ajili ya umoja? Nikulipe nini Bwana? Nikulipe nini kwa ajili ya faida ya watoto wako? Nikulipe nini? Tukulipe nini? Hata kama hujatufaidi sote, hujatupatia sote, hujatuinua sote, lakini najua kila mmoja umempangia kila siku na tarehe yake. Kila wakati, kila jambo lina wakati na majira yake. Yule ataiona asubuhi, Yesu tengeneza njia, ataiona asubuhi. Yule ataona mchana, bado iko kwenye kiza. Hey! Giza la kifedha, giza la maombi, giza. Yes, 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 yes. Kuna vitu vinafanyika kiroho, kuna vitu vinatendeka kiroho. Renewal of your mind, restoration. Something is happening. Something is happening. Something is happening.
Usiache mali ya dunia Bwana itufanye tuwe na viburi tukose uwepo. Oh, ulivyo mkuu. Roho yangu usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Itoke ndani yako, itoke rohoni, itoke rohoni. Kiti chako cha rehema. Oh, hallelujah. Yesu, unisikie. Kuna vitu umeviombea vya kiroho, si vya kimwili, kwa muda mrefu. Baba alikuwa ananiambia majira yamefika, majira yamefika. Uliyetamani kuomba usiku hata utakoseshwa usingizi. Uliyetamani kumwimbia Bwana, nyimbo zinakuja tu. Uliyetamani kuona uwepo wa Bwana ukitembea pamoja nawe, Bwana amesema sasa amefungua uwepo, utembee na watu. Hautakwenda peke yako utakapokuwa mkamilifu, hautakwenda peke yako. Kuna vitu vitafanyika tu mbele yako. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Kaka, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Kuna kipindi ulifika ukasikia kurudi nyuma. Kuna kipindi Ulifika ukasikia ni kwamba njia imefungika ya wokovu. Kila kitu unachoshika unaona ni kama hakiendi. Lakini mwaka huu Bwana ameahidi ni mwaka wa court restoration. Vitu ulivyovitamani mwaka jana, mwaka huu unapewa ni vyako. Vitu ulivyovihitaji mwaka jana, mwaka huu vinakuwa vyako. Kuna wengine mambo yanapoinuka, hata unapoona unafukuzwa kwa nyumba ya wenyewe, usifikirie ni kwa sababu wewe ni mbaya. Mungu anakutoa ili ufunguke masikio, upate plot na uchenge yako.
Amen.
Roho ya recovery isiache watoto wa nyumba hii.
Yes.
Hata yoyote aliyehudhuria ibada hii, spirit of recovery isitoweke mbele zako na mbele ya machoni pa Bwana. The presence of the Lord will be on you day and night.
Uwepo wa Mungu utakuwa juu yako usiku na mchana.
I don't care what the people will say.
Sijali vile jinsi watu watakaposema.
Sometimes when you walk with the presence of God,
Wakati mwingine unapotembea katika uwepo wa Mungu, watu watakutenga.
people will isolate you. The way you think, the way you see is not the same the way they see.
Jinsi unavyofikiri, jinsi unavyoona, sio vile jinsi wanavyoona.
Expect to be isolated.
Tarajia kuweza kutenganishwa.
Expect to be isolated in the family, in the friends, in the friendship.
Tarajia kutenganishwa katika familia, katika urafiki.
Let me tell you, because of the Lord, because of the space of you and the Lord to speak together,
Wacha nikwambie, kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya nafasi ya wewe na Bwana kuzungumza pamoja,
you must be isolated.
utaweza kutenganishwa.
You must be isolated.
Lazima utatenganishwa.
The God who isolated Moses and his family,
Mungu aliwatenganisha Musa na familia yake,
he is going to do so.
anaenda kufanya hivyo.
The Lord who isolated Moses and his family
Mungu aliyemtenganisha Musa na familia yake na ufalme wa Herode,
and the kingdom of Pharaoh, he spoke with him in the wilderness.
akazungumza naye pale nyikani.
If you are experiencing wilderness,
Kama unahisi kwamba uko katika jangwa,
listen very carefully.
sikiliza kwa makini,
The voice is coming.
sauti inakuja.
Listen very carefully.
Sikiza kwa makini.
Even now I can hear the voice of the Lord speaking to the people.
Hata hapa nasikia sauti ya Mungu ikizungumza na watu.
I can hear that.
Nasikia hiyo.
I can hear that.
Nasikia hiyo.
So if you are experiencing wilderness,
Kwa hivyo kama unahisi uko jangwani,
the voice of God is there.
sauti ya Mungu iko pale.
Sometimes listen very carefully,
Wakati mwingine tunasikiza kwa makini,
because in the wilderness also Satan is there.
kwa sababu pale jangwani pia shetani yuko pale.
You remember he visited Jesus
Unakumbuka alimweza kutembelea Yesu alipokuwa pale jangwani.
when he was in the wilderness. But let me tell you, if it is God, answer him with the word.
Lakini wacha nikwambie, kama ni Mungu, wacha Mungu akaweze kujibu jina, wacha akaweze kujibu na maandiko.
Answer him with the verses. Tell God, if you are you, let me hear you from the word.
Mwambie Mungu, kama ni wewe, wacha nikusikie wewe kutoka kwa neno.
Speak with the word.
Zungumza kwa neno.
Speak with the word.
Zungumza kwa neno.
Speak with the word.
Zungumza kwa neno.
Raise your hands up.
Inua mikono yako juu.
As I give you something you have never heard.
Napokupatia kitu ambacho kwamba hujakuwa nacho,
As I give you something you cannot touch.
napokupatia kitu ambacho huwezi kigusa,
As I give you something you have never seen,
napokupatia kitu ambacho kwamba hujawahi kukiona, lakini unakihisi
but you can feel it in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa kiroho.
Father, in the name of Jesus, for your children to believe that you are there, you die for them in the cross of Calvary.
Baba, katika jina la Yesu, kwa watoto wako kwa kuamini ya kwamba kwa pale ulikufa kwa ajili yao pale katika msalaba wa Kalvari, wakati huu na saa hili, katika dakika hizi, Baba,
This time, this hour, these minutes, Lord, let your presence be with your children.
wacha uwepo wako ukaweze kuwa kwa watoto wako,
Let them experience something unexpected.
wacha ukaweze kuhisi kitu ambacho kwamba hawakutarajia.
This is the power of the Holy Spirit.
Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
This is the power of the Holy Spirit.
Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
This is the power of the Holy Spirit.
Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Release the new baptism on the heads of your people.
Asilia ubatizo mpya katika vichwa vyao Bwana.
I believe the Lord, this hour and this minute, you are doing something marvelous in each and every one.
Na kuamini kwamba Bwana saa hili dakika hii unafanya kitu cha ajabu kwa watu wako, kila mtu.
The power of transformation is moving to every heart.
Nguvu za kubadilishwa zinatembea katika kila moyo.
In the name of Jesus, for those who believe, for those who believe, you say you will give them power to walk on the
Katika jina la Yesu. Kwa wote wanaoamini, kwa wote wanaoamini, unasema kwamba ulipatia nguvu
To walk on snakes.
Watembee kwa nyoka,
They will touch everything harmful.
Watagusa kila kitu,
They will drink even poison and they will not die.
watakunywa hata sumu, Lakini hawatakufa.
Lord Jesus, Lord Jesus, reveal yourself.
Baba Bwana Yesu, Baba Bwana Yesu, Jitukufu Bwana, jidhihirishe, Jidhihirishe Bwana.
Reveal yourself. You are the Lord of those who are living.
Wewe ni